Hi guys, again this is Mpole and this Patanisho Show. Ni patanisho ambayo inaleta watu wamekosana pamoja. Na leo tuko hapa Kasarani ambayo tuko na mchungaji ndani ya nyumba. Mchungaji,
Kabisa, habari zenu.
nzuri sana.
Kwa majina naitwa Pastor Sheldon Masigwa
Unaitwa Pastor Sheldon Masikwa.
na nimekuwa na malalamishi, nimekuja nikitetea.
Kukuwa na shida ambayo umeamua tu nitafute ili tuweze kusuluhisha hapa kwa Patanisho.
Kabisa.
Ya, unaweza mpenzi mtazamaji pale ilikuwaje ama malalamishi yapi yenye uko nayo yenye imefanya ukaleta hii show hapa?
Kanisa letu limekuwa na shida, kumekuwa na viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri on time, lakini saa hii nini washirika wamepotea. Saa hii tunapatana na malalamishi kubwa na nini kanisa imerudi chini kwa sababu ya vitu kama hizo zinatendeka.
Okay, unasema ya kwamba we ni pastor wa kanisa, kulikuwa na viongozi wa kanisa ambao wamefanya washiriki wamerudi chini.
Yeah.
Unaweza nieleza ama unaweza elezea mpenzi mtazamaji pale hii issue yenye inafanya washiriki wakienda ama wakirudi chini inaweza kuwa ni issue ni gani?
Tatizo ni viongozi wamechaguliwa, siku hizi wanavaa mavazi ambayo hayafai na wakuji wakati ambao unafaa kwa kanisa, wapange kanisa ambazo na washirika hao wengine vile ambavyo inafaa.
Unasema okay, au viongozi ni viongozi wa kanisa ambao wanavaa mavazi yenye hayastahili kwa kanisani.
Yeah.
Na kama wewe pastor, kwa sababu umeona viongozi wao wamechukua ama wameanza kuvaa nguo zenye hazifai kwenda kanisa, kama wewe pastor ulichukua jukumu lipi ili kusaidia kanisa?
Nilitembea nikauliza watu wakaniambia jambo mzuri nienda kwa patanisho, niongee na hao, niongee na Wakenya waniambie jinsi ambazo naweza leta kanisa yangu ikuwe tuwe pamoja kama kitu kimoja na kanisa, injili la Bwana liendelee.
Okay, Pastor Sheldon. Unajua pale penye kitu yenye sielewi ni kwamba kumbuka ni patanisho zinaleta watu nimekosana pamoja. Na sijajua the main issue ilikuwa ni gani maana iliyofanya ukaleta kwa hii patanisho show. Maana umeniambia kwamba washiriki wako ama viongozi wako mavazi yenye wanavaa ndio imefanya kazi ikarudi chini. So nataka tujue hata pia mpenzi mtazamaji pale ajue ufafanue kinagaubaga ili pia waelewe imekuwa aje ndio kanisa ikarudi chini. Uliamua kufukuza wao washirika?
Si kuamua kuwafukuza, lakini tatizo kubwa ilikuwa ni wakati tulianza na hii kanisa, tulikuwa tunavaa zile nguo ambazo zimeprogramiwa za kama kwaya, kuna zile nguo zimeprogramiwa zenye wanakuwa wanafaa kuvaa. Muda ikaenda, vitu zikaenda zikibadilika, watu wakasema ah, hizi nguo zimepitwa na wakati, si za kisasa.
Ehe.
So wakaanza kuvaa nguo ambazo zenye hazifurahishi washirika, na ikafanya sasa washirika wakaanza kutoka moja by mwingine.
Ehe.
Sasa hii kanisa imebaki na watu watatu.
Okay, sasa the main issue ni kwamba inaonekana uliongelea hiyo mavazi ndio maana washirika wakatoka.
Kabisa.
Okay, sasa uliamua ukaongea kwamba kuna watu wanavaa vibaya ni viongozi, ukasema ya kwamba ni heri watoka ama wenyewe walijitoa tu.
Wengi wakati tuliongelea hiyo jambo walifikiri ati tumeamua tuwatoke, kumbe tulitaka tukae chini tuelewane ni mbinu gani tunaweza kufanya ili hata kama ni mavazi ambazo zitakubalika na wanakanisa.
Okay, Pastor Sheldon.
Yeah.
Unajua umeleta kwa patanisho show.
Yeah.
Ni mtu mmoja ndiye anakuja ama ni kanisa yote yenye wameenda nyumbani ndio wanakuja? Unajua lazima tuweze kujua kama ni either ni kuna mtu mmoja ni mwenye alikosa watu wengine wakamfuata ama ilikuwa aje?
Mpaka iko hivyo kwa sababu malalamishi mingi imeambiwa ni yule kiongozi amechaguliwa, mwenye kiongozi amechaguliwa kupanga ni washirika wengi wao wamesema ni yeye ndo amesababisha, yeye ndo amekuwa chanzo kubwa cha watu kuvaa hizo manguo ambazo hazifai kwa kanisa.
Okay, sasa unasema yule kiongozi mmoja vile alienda ndio hao wengine wakamfuata.
Malalamishi imekuwa ni hiyo. Sasa mimi kama kiongozi ndio nimetaka tufafanue, tujue ni nini chanzo ni gani, kwa nini siku hizi vitu zimebadilika, haziko vile zilikuwa hapo mbeleni.
Yes. Sawa sawa. So mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba ni Pastor Sheldon ambaye ameleta kesi yake hapa. Kumbuka ya kwamba ni mavazi ndiyo anafanya washirika wakitoka, sijui hadi kiongozi alifanya aje akakuja na mavazi yenye haifai kwa kanisa. So vile waliongelea akatoka, washiriki wametoka pia, karibu tuwaishe. I hope Pastor, ya mambo yenye umeeleza yote, I hope ni ile ile tu ndio itakuja kufafanuliwa na huyo mtu mwenye anakuja hapa.
Kabisa, kwa sababu hiyo maneno ndio nimeamua nieleze mbele ya Wakenya.
Aha. Okay, ni Huyo unasema alikuwa ni kiongozi wa kwaya ama ni kiongozi wa kupanga watu wa kanisa?
Alikuwa kiongozi wa kupanga kanisa kwa sababu tulimchagua kwa sababu yeye ndo alikuwa na mbeleni alikuwa anafanya kila kitu kwa mpangilio ile inafaa. Sasa tukamchagulia, ni yeye ndo tunamjua kama kiongozi kwa sasa.
Oh, nimeona umetumia hapa namba yake ambayo inaitwa Miriam, eh?
Kabisa.
Oh, anaitwa Miriam. Wacha nikamtafute nimpigie hapa simu tuone kama ataweza kuingia kwa issue yetu ya leo.
Kabisa.
Na nione kama anaweza rudi kanisani. Aliacha kanisa kabisa?
Siku hizi anakuja si kila mara anakuja akipotea, anakuja akipotea.
Ama pasa kuna mambo mengine yenye umenificha, labda kuna mambo ina happen yenye ifanya akatoka.
Sidhani kwa sababu hatujaongelea hiyo, hatujafika hapo pale, hatujafikia hapo kuongelea hapo hilo jambo.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka napigia simu Miriam tuone hata anasema aje na yeye. Kumbuka ya kwamba ni show ambayo inaleta watu imekosana pamoja. Hello Miriam.
Yes.
Jambo.
Poa.
Naitwa Enny Mpole na hii ni Patanisho Show. Niko hapa na Pastor Sheldon. Unamfahamu?
Namjua pasta wangu huyo.
Oh, ni pastor wako? Amenieleza kuna mambo mengine sijui happen ukatoka kwa kanisa, sijui ilikuwa aje.
Sawa.
So naweza kuita, unaweza kuja hapa Kasarani hapa, tuko hapo, tuko na yeye hapa, tuongee tuone kama tunasaidiana kivipi.
Sawa, naweza fika tu.
Unaweza fika saa hizi? Sawa sawa, kuja tuone ndio tujue itakuwaje.
Sawa.
Sawa. Pastor, nimepikia Miriam anaingia kwa issue yetu saa hii hapa, ndio tujue tunasaidiana aje.
Yeah, kabisa. Hata mimi nataka majibu mazuri yatoke kwake kwa sababu yeye ndio kiongozi.
Yeye ndio kiongozi.
Kabisa.
Najua bwana kiongozi siku hizi kanisa anasikia saa hizi hapa ukifukuza mtu mmoja kwa kanisa hata kama ni mavazi unatoa washirika 10.
Yeah, kabisa kabisa.
Sasa wewe wameisha kabisa juu ya nguo.
Yeah.
Inaonekana anavaa nguo za aibu.
Zingine zinafanya wanaume wanashindwa kufuatilia nini ya
Oh, hizi nguo za attraction.
hizo za kuleta ya urembo
Oh, zinafanya mpaka hata wanaume wa kanisa wanaenda, hata pastor, hata wewe pastor pia naona kama ulichanganyikiwa.
wanachanganyikiwa kabisa. Yeah,
Unahubiri injili lakini unaona injili inaenda kivyako.
yeah,
Aha. Sawa. Hey, mambo.
Poa.
Wewe ndio Miriam.
Mm.
Karibu sana kwa issue.
Sawa.
Unamfahamu?
Huyu pasta wangu.
Ni pastor wako? Unajua pastor amenieleza kwamba kuna mambo ambayo ifanyika, wewe ni kiongozi wa kanisa na ukatoka tu hivyo hivyo ukaenda ukaenda, na nimesikia kuna kanisa pia inaporomoka. Shida ilikuwa nini?
Huyu pasta alianza kuongea vibaya eti sijui kuna watu ni viongozi, sijui wanavaa mavazi vibaya. Saa si ikakuwa hivyo, sasa mimi niko na tu nijitoe. Sasa vile nimejitoa, washirika amenipigia simu ananiambia washirika wameanza kutoka, sijui shida ni nini.
Okay, oh, aha. Ameniambia kwamba washirika wamepunguka. Leo tulitoka tu hivi pia washirika wakapunguka. Hauoni kwa labda ni chanzo ni yako ulitoka washirika wakakufuata?
Aha, mi sijui hapo, sijui.
Wewe ukafahamu.
Ah, sijui kwa.
Pastor, kiongozi ndio huyu hapa.
yeah, kabisa.
Unaweza fafanua vizuri tuone kama tutapatanishwa ama hapana.
Ya kiongozi tumekuwa naye kila mara na amekuwa akiongea vizuri, lakini imefika mahala watu wanasema simu mara mingi hachukui, hapatikani wakati ambao unafaa, wakati washirika wanataka kuanzisha Bible study, wanataka kuanzisha mambo ya kanisa.
Yes. Yes.
So na siku hizi watu mavazi yao imekuwa ikihangaisha kwanza hapa vijana wadogo wenye wanatamani kuoa, wanasema haina haja kuoa sababu wakioa wanaona kanisa siku hizi haina manini tabia mzuri ambazo zinaweza kuwafurahisha ama kuelekeza vizuri.
Sawa sawa Pastor. Miriam, najua wewe ni kiongozi wa kanisa na Pastor pia amenieleza wewe ni kiongozi wa kanisa. Haoni ya kwamba tunatoka unaathiri kanisa yote. Na labda the main issue yenye ilifanya ukatoka ni pastor labda alikuongelea.
Eh, huyu pasta
Ehe.
ako na maneno mingi sana. Mi sijui ni nini, sijui ako na chuki na mimi au mi sielewi.
Hayo maneno. Unaweza jua chuki labda ilikuwa nini, ilikuja aje hiyo chuki ikaanza aje? Ni mavazi tu pekee kama kuna mambo mengine fiche labda yenye nataka kujua.
Sijui nafika mahali mpaka anasema sijui wacheza kibodi si wanasema sijui wananikatia, hawezi cheza vizuri juu yangu. Mimi hata nashangaa.
Kwa sababu ameniambia wanakuchanga na mavazi mengine pake na inaathiri paka wanaume kanisani waweze wakashirika na wakapata neno vizuri, hata pastor mwenyewe wanachanganyikiwa.
Sasa Wanakuja kanisani kuangalia tumevaa mavazi vibaya ama wanakuja kuangalia?
Ni kweli sana. So pasta anataka urudi kanisani. Ndio maana ameleta ni patanisho kuachia wewe na pasta, ama kuna mambo mengine ambayo labda pasta hajanieleza na wewe unayajua, ndio nataka nijue tunaweza fanyaje ili mweze kupatanishwa.
Mimi sirudi kanisani.
Mbona, Miriam?
Sirudi kanisani. Huyu pastor aliongea vibaya sana. Kwanza huyu pastor huyu hata alikuwa ananitaka huyu.
Ai, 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 ai.
Alikuwa ananitaka. Sasa sijui ananitafuta nini mimi.
Wow. Ati alikuwa anafanya nini?
Alikuwa ananitaka huyu pastor huyu.
Pastor. Ulikuwa unataka kula kondoo?
Haiwezi kuwa hivyo, lakini kama kiongozi wa kanisa watu wanakuuliza, wewe ndio unafaa ukae vizuri, uwapatie majibu mazuri kuhusu kiongozi ambaye umemchagua. Na ukimuita kila mara ashike simu.
Wewe unapiga simu saa 6 usiku, unanipigia simu saa 6 usiku unaniambia nini? Unaniambia nikuje kwa nyumba yako kufanya?
Pastor. Sasa usiku unapigia Miriam simu mshiriki sasa usiku?
Ni siku moja kwa sababu washirika walikuwa wanabisha mlango kabisa, wanasema kwa nini Miriam hafanyi kazi yake vyema. Sasa ilibidi sikuwa na choice, ilibidi nimuite wakati ni washirika wanataka.
Pastor, hapo tu kidogo unanikanganya kidogo pale. Maana unasema sasa usiku washirika wanapisha mlango. Washirika walikuwa wanakuja kwako usiku?
Ndio.
Mbona wanakuja kwako wanakutafuta usiku? Mbona waweza wakakutafuta mchana?
Walihitaji Miriam kwa sababu kulikuwa na fundraising ya kununua keyboard na nani hakukuwa hiyo siku, hakushika simu ya kwanza, ya pili ya kushika, akaniambia nimpigie kesho yake, na washirika walikuwa wanataka wajue kielelezo cha hizo pesa zimeenda wapi. So walitaka kunishambulia, walidhani kama mimi ndo nimekula hizo pesa na Miriam ndio mweka hazina hizo pesa.
Na mbona wasiende wasitafute Miriam mwenyewe? Mbona wanakutafuta wewe usiku, wanakuja kwako ili watafutie Miriam?
Kwa sababu walisema nani hapatikani kwa muda, hapatikani kwa time ambayo ako busy na kuna siku hizi anachelewa kwa nini za kanisa na hicho alikuwa anafanya kila mara. So hii ndio swali ngumu inafanyika na lazima nitafute Miriam na kila mbinu, hata kama ni usiku kama ni saa ngapi, ndio ili wenyewe wakuwe wamepata ile answer ambayo itawafaa.
Wow. Miriam, ataenda kupigianga simu usiku saa 6 juu ya washirika wanakuanga umefika kwake, wanataka kujua hizi pesa zinaendanga aje, kwa sababu ni mweka hazina, zinaendanga aje na wewe ulipotea kanisa.
Ananipigia simu saa 6 usiku.
So pia unajua watu wanakuwa worried, wanasema ai, kwani kuna issue hapa?
Sasa hiyo anadanganya huyo. Hiyo wakati anapiga simu saa 6 usiku, aniambia mambo na washirika wananiulizia.
Anakuambia sasa yeye
Ananiambia kuja kwa nyumba, aniambia reason ya mimi kuja huko.
Oh, sasa kilioko ni kwamba pasta ikupigia simu saa 6 usiku huwa kuambia kwamba washirika wanakuhitaji, yeye anakuambia uende kwake.
Ananiambia niende kwake na sijui nakufanya nini.
Pastor, hata ukicall Miriam saa 6 usiku, kumbe mwambie kuna washirika wamekuja vita.
Nimekubali, lakini nimesema Miriam angekuwa anakuja kwa muda ambao inafaa na washirika wafanye waridhike na ile nini, kwa sababu washirika watasema lazima nilete Miriam akuwe hapo. Na Miriam nikimleta kwa njia rahisi, nikimleta kwa nyumba ambapo washiriki wanaweza nipata kwa njia rahisi. Hicho kanisa ni ngumu kwa sababu wengi Sunday Sunday ni muda kidogo mnaachana. So Miriam akaanza kuwa na mawazo ambayo ati mimi nataka Miriam ama mimi nataka amuoe kama bibi yake. Hilo tatizo inachanganya Miriam, inachanganya washirika kwa kanisa letu.
Miriam, umeona kuna mambo ambayo yenye inafanya pastor akupigia simu hiyo time. Yaani amekubali yote atakuwa anakuambia hivyo uende kwake. But Miriam, pastor kitu inafanya akaleta issue hapa ni kwamba anataka yani urudishe ile yenye mlikuwa nayo, hiyo uhusiano wa kitambo ile, yani unajua wewe ni mshirika, si ndio? Wewe ni kiongozi wa kanisa. Unajua yani umegawanyisha kanisa saa hizi, si unaona? So nataka kuleta hiyo nini uhusiano, mrudishe kanisa pamoja, kwa sababu ni kiongozi, yeye ni kiongozi. So muweze kurudisha hiyo uhusiano pamoja. Kama kuna mambo mengine nataka tusolve hapa saa hizi, ili tumalize hapa saa hizi.
Mimi sirudi kanisani. Hata hivyo anasema sijui washirika wameenda. Mimi sijui wameenda, sijui. Hata kwani nimebeba miguu, mimi sijui. Sijui kitu kaa hiyo.
So, Pastor, kwa sababu unajua mimi sikuwa najua kuna mambo mengine ambayo iko fiche ya yenye wanasema ati oh, sijui washirika, pesa, weka hazina. Unajua ilianza tu na mambo ya mavazi, nguo. Ati nguo ndio zifanye ukatoka kwa kanisa.
Sasa Huyu pastor, nguo ndo zina Mungu anaangalia nguo ama?
Sijasema hivyo, kitu jambo limefanyika mbaya ni washirika wanasema wanataka kujua ni nini, chanzo gani kinafanya haukuji kanisani kwa muda ambao unakuja. Sasa wengine wanasema ama ni juu siku hizi umebadilisha manguo, kwa sababu watu wanakupenda sana na sauti yako imekuwa kwanza, wakati ukiimba ukiongoza imekuwa wamefurahia sana na wakati ukiimba. So wanajiuliza wakikukosa watajipanga aje?
We, wow, Miriam, washirika wanakutamani kanisani, lakini wewe umekataa tu huwezi kurudi kanisani.
Na mimi siwezi kurudi kanisani.
Wow, mavazi ndiyo anafanya.
Anasema vazi sijui navaa vibaya nini kitu kaa hiyo.
Your clothes is your choice.
Yeah, my clothes is my choice.
Hey, hauwezi ukajua kama unajua ati hey, basi unajua anachanganyikiwa akiona mavazi kama hayo kwa kanisa.
Sasa ndio maana anapiga simu saa 6 usiku.
Unaona Miriam, hata mimi by the way nikiwa kanisani nikiwa pastor, unajua kuja na mavazi kama hata kama nilikuwa nahubiri injili ya Mungu huko inasema Yesu vile alikuwa huko ana hata
But kama ni pastor, si pastor anafaa kuwa holy, kwani anafaa kuwa holy.
Unajua inaweza changanyisha Bible. Pastor alikuwa anahubiri mambo ya Yesu, unaona anaingia slick queen wame, unaona anaingia anachanganya, ama anapata Roho Mtakatifu anashuka, unajuanga hivyo.
Yeah. Ah.
So Miriam, pastor anasema nataka tu ndio yako kuja, unajua labda ukirudi kanisani ndio washirika watarudi, ama unasema tuache kanisa yanguke uendenge hivyo.
Acha kwanza tu akae hivyo ndio ajue kama alikosa.
Pastor, ulikosa, anajua ulikosa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa omba msamaha, kiongozi wako hapa, muombe msamaha, muone kama anapatanishwa ama hapana. Mujue kama kanisa mtasimamisha ama mtaendelea kuipomorosha huko mkiunga naye.
Kabisa, hii kanisa yetu tunapenda Miriam sana na tumekuwa na upungufu sana kwa sababu kupanga kanisa ukiwa peke yako ni kazi ngumu, na tulikuwa tunataka kujua majibu leo kwa nini hajakuja. Sasa tumeshajua chanzo na nimekubali makosa yangu kwa kuwa nimekuwa nikimpigia simu wakati ambao haifai, badala nimuite wakati unafaa ndio nijue tatizo ambalo linafanyika katika kanisa.
Mm. Haya pastor, tuko na Miriam ndio hapa, muombe msamaha.
Miriam, nakuomba msamaha kwa kuwa jambo nimefanya ni jambo mbaya ambayo haifurahishi hata kanisa, haifurahishi pia Wakenya, lakini tukirudiana tuendelee kanisa vile ilikuwa, tutasonga mbele na washirika watapata nafasi ya kuabudu vile kanisa ilikuwa inafanyika. So naomba please kuja tu turejeshe kanisa, na mwanadamu hakosi kosa, so nimekubali makosa nimefanya na naomba tu turudiane, turejeshe kanisa yetu pamoja.
Sawa sawa. Miriam, umeona vile Pastor Sheldon amesema ya kwamba amejua makosa yake alifanya na anaomba msamaha.
Kanisa nitarudi. Lakini arekebishe.
Kwa kanisa utarudi. I hope pia mavazi utabadilisha.
Mavazi sioni.
Mavazi huwezi ukabadilisha, ni ngumu.
Ni ngumu.
Mavazi huwezi ukabadilisha, lakini utarudi kanisani.
Eh, kanisa nitarudi lakini mavazi ile ile tu.
Mavazi ni ile ile tu, sio? So basi Miriam amesema atarudi kanisani, lakini mavazi usiongelee mambo ya mavazi.
Yeah. Nimekubali. Sasa tutawahimiza hao washirika ambao wanasema ati Miriam amekosea, tutasema Mungu angalii umbo la nje ama anaangalia moyo. So washirika wanafaa wakuje kanisani wafanye vitu vile zinafaa, na hiyo maneno itaisha, na mimi ndo nitawaambia waje kanisani kama vile inafaa.
Sawa sawa. So asante sana Pastor kuleta hii patanisho hapa. Miriam, nimefurahia pia kukuja kwa hii show. Najua nimefurahia heshima yenye umenionyesha kukuja kwa hii show ya leo, na pia nimefurahia ukiniambia kwamba utarudi kanisani ili washirika hao wengine wapate kurudi. Maneno gani ya mwisho nisaambia Pastor tukimaliza hii show?
Kanisa nikirudi, maneno alikuwa nayo aache. Kunipigia simu saa 6 usiku aache. Mambo ya kusema nakupenda, sitaki.
Unajua pastor anaweza sema nakupenda, hiyo ni ya kanisa ile ya Biblia. Unajua Biblia inasema tupendane.
Ah, hii yake sielewi.
Hii yake ni ngumu. Sasa pastor, Miriam amesema atarudi kanisa na ili muendelee na kanisa yenu, lakini bora usimpigie simu saa 6 na usimuongeleshe juu ya mavazi, hiyo mambo yote uachane nayo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa sawa, mkae mtumishe kanisa ili washirika wake wapate kurudi.
Kabisa.
Sawa sawa.
Kabisa.
Nimefurahia kwa.
Kwa ajili ya show yenu, nimefurahia sana. Unaweza salimiana kwa ajili ya kuonyesha upendo wa kanisa, maana imerudiana, si ndio? Viongozi wasalimiane tukimaliza patanisho yetu. Asante sana Miriam, asante sana Pastor kwa kuleta issue hapa. Nakumbuka ya kwamba imekuwa ni patanisho, imekuwa poa sana ya Pastor na kiongozi wake Miriam, ambaye pia nimefurahia kwa hiyo maana wameweza kupatanishwa, na unajua mimi watu wakipatanishwa ndio nafurahia. Kumbuka ni Mpole Patanisho Show. Tukutane the next episode masaa kama haya.